Mapema alfajiri ya leo tumepokea kwa huzuni taarifa juu ya kifo cha aliyekuwa mwongozaji wa video za muziki pamoja na matangazo ya kibiashara alijulikana kama Director Khalfani almaarufu kama Khalmandro, baada ya taarifa zilizotoka alfajiri ya leo kwamba hatimaye Director Khalfani ameiaga dunia. Kwa mujibu wa chanzo na ripoti za awali kabisa ni kwamba Director Khalfani ilitolewa ripoti kwamba alikuwa akisumbuliwa na maradhi na alikuwa amelazwa katika hospitali ya Muhimbili, lakini kubwa zaidi pia alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kiharusi uliopelekea pia stroke kwa upande mmoja wa mwili wake. Hii taarifa ilitoka mapema sana na kuliombwa pia baadhi ya michango kwa ndugu na jamaa kwa ajili ya kunusuru pia hali yake. Diamond Platnumz pamoja na jopo lake leo alfajiri waliongozana pamoja kuelekea kipande cha Muhimbili na kwa ajili ya kuanza hizi shughuli za maziko. Huyu ni mtayarishaji wa video za muziki, filamu na matangazo ya biashara, Director Khalfani tulimjua kwa umaarufu kama Khalmandro. Lakini pia leo ndio siku ambayo imetoka taarifa rasmi kwa maana amefariki dunia leo Mei 5, 2024 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa hayo matibabu. Nikujuze tu kwamba kama upo karibu hapa Dar es Salaam, basi fahamu ya kwamba mazishi yatafanyika leo jioni katika makaburi ya Kisutu hapo hapa jijini Dar es Salaam, na maziko haya yatafanyika saa 10 jioni katika makaburi ya Kisutu baada ya swala katika msikiti wa Maamor, ambapo kwa sasa msiba upo Upanga mwanzoni mwa mtaa wenye Diamond Jubilee. Kama unatokea upande wa msikiti wa Wahindi kule, basi utakuwa unanielewa. Kwa wale ambao mnatokea msikiti wa Wahindi kule, basi wewe utakuwa unanielewa. Lakini pia nikujuze tu kwamba inaumiza sana kwa wale ndugu ambao wamebaki, tumtakie na tumtie pole pia, kwa sababu Director Khalfani ameacha mke ambaye alikuwa ni mjamzito wa alikuwa ni mwanamke mwenye ujauzito wa miezi 7. Kwa hivyo ameacha kidogo maumivu makubwa kwa mkewe, na ukizingatia pia ameacha kiumbe ambacho kimeachwa tumboni kwa mkewe ambaye ana ujauzito wa miezi 7. Miezi 7 ni miezi mingi of course. So tumwombee tu kwa Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi na mambo mengine. Lakini kubwa zaidi ni kwamba imekuwa discussion pia baada ya Diamond Platnumz kuonekana mapema alfajiri, yeye pamoja na jopo lake wakiwa wanaelekea hospitali. Kama unavyojua pia kwa upande wa Diamond Platnumz, hizi mitikasi za misiba zimekuwa zikimtafuna sana. Juzi baada ya msiba wa kaka yetu kipenzi anaitwa Gardner G Habash, kuonekana Diamond Platnumz hajahudhuria, kulikuwa pia maneno ambapo Mwijaku pia aliandika waraka fulani hivi mrefu ambapo aliweza kueleza pia namna ambavyo anasikitishwa na kuto kuhudhuria kwa misiba na bwana Diamond Platnumz, na alienda mbali zaidi akidai kwamba maybe ndiyo masharti yake eti aliopewa na mganga wake, kwa mujibu sasa wa bwana Mwijaku. Lakini Diamond Platnumz pia ameonyesha utofauti wa kile alichokizungumza Mwijaku baada ya yeye leo kuwa mbele front line asubuhi mapema sana, na huenda yeye ndiye alikuwa wa kwanza kufika hapo hospitali kwa watu maarufu kwa ajili ya shughuli hizi za msiba, ambapo aliongozana yeye pamoja pia na Juma Jux, bila kusahau alikuwa ameongozana na mwongozaji wa video ajulikana kama Director Hanscana. Wao wamehudhuria mapema kabisa na wamefika hapo kwa ajili ya kufahamu taratibu zote zitakazoendelea kwenye msiba huu. Sasa ni kama ameamua pia kuprove wrong wote ambao mmekuwa mkiamini kwamba yeye na misiba ni vitu viwili tofauti. Ameamua kuonesha pia kwamba anaweza akawasili mapema na vitu vikaendelea, lakini pia ni kumuonesha pia DC wa Instagram kuwa anachokizungumza ni tofauti na Diamond Platnumz vile alivyo. Ikumbukwe kuna misiba kadhaa ambayo imetokea hapa nyuma na Diamond Platnumz ameonekana kuto kuhudhuria, ndio maana imekuja na his discussion chache ambazo tumeziona. So wanasema bana, panapo msiba hapakosi jambo, panapo sherehe pia hapakosi maneno. Na kama ujuavyo siku hizi tunafundishwa mara nyingi kwamba ndugu yetu yeyote anapotutoka basi tutumie kama opportunity ya kujifunza, lakini tusirie sana kwa sababu ni njia yetu sisi sote, japo inaumiza. Kuna leo, kuna kesho. Cha msingi ni wewe kujifunza tu na tuifanye kama sherehe ya kukumbuka yale mema ambayo Director Khalfani pia amewahi kuyafanya. Ikumbukwe Khalfani ni moja kati ya directors ambao walijoin Energy pamoja yeye na Hanscana walipoanza kujifunza.
Hii industry ya videos na namna ya kufanya videos, vitu vinaendaje endaje, ambapo waliwahi pia kupita kwenye mikono ya director Nisha ambaye yeye pia tayari amekwisha kufariki kutokea kule kipande cha Arusha, si ndio? So director Nisha pia yeye nadhani tulimzika miezi kadhaa iliyopita, lakini leo Arfan amefuata pia njia ile ile ambayo Nisha ameipita. So njia hii ni ya kwetu sisi sote. Amebaki director Hanscana akiwa na maumivu baada ya kuwapoteza marejendali, lakini pia na mwanaye ambaye walijifunza pamoja kazi anaitwa director Arfan. Arfan ni moja kati ya directors ambao wamefanikiwa sana kwa upande wa videos na kwa create mambo, kwa sababu amefanya pia video nyingi sana za wasanii wa Bongo Flava. Nadhani msanii ambaye hajawahi kufanya kazi na Arfani ya videos na tunaifahamu, nadhani ni huenda akawa ni Diamond Platnumz peke yake, lakini wamekuwa wakishirikiana na Hanscana pia hata kwenye video za Diamond Platnumz. So mara nyingi amekuwa akishiriki, lakini alikuwa akifanya video poa sana na amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya ndugu yetu kipenzi director Arfan, na iweze kuipumzisha mahali pema peponi. Mimi ni SAMBA.